اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Rabbu Jala Jalalu na kumtakia rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, wapenzi watukufu wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV kokote pale mlipo duniani. Amma alyaumu, ama siku ya leo tupo katika mwezi wa Shawwali, bado tunaendelea na mambo yetu kama kawaida. Ikhwani fillahi, wapenzi watukufu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea maisha haya ya dunia ni maisha ambayo mwanadamu anaumwa, mwanadamu anapatwa na maradhi, mwanadamu anashughulishwa na kila aina ya mashakili. Mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea utaratibu, anapoumwa anatakiwa ajitibie. Ndio Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akaelekeza tiba mbalimbali, na katika tiba mama kabisa Al-Qur'ani ndiyo tiba mama. Mtume sallallahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka wazi katika Qur'ani, amesema kwamba wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, wazi kabisa. Ya ayuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Uzito wa Qur'ani huo, ikiteremshwa katika milima mungeona milima inavyosheki. Na kwa uzito huo huo Mwenyezi Mungu yuwasema hii Qur'ani ni ponyo kwa maradhi. Hamna kitu kizito kwa mwanadamu kama kufikwa na maradhi. Mwanadamu awe atakavyokuwa, akishakuwa na maradhi, hata kama akawa tajiri kiasi gani, lakini akishakuwa na maradhi tu, basi mwanadamu huyu jua wazi kwamba hawezi kufanya lolote. Inakuwaje mwanadamu awe na pesa, awe na majumba na magari, lakini hatima ya siku mwanadamu huyu anaumwa, hawezi kumtumia mke, hawezi kuzitumia pesa zake, akatamani chakula kizuri, kwa sababu ataishi maisha ambayo daktari watakayomwambia. Ugonjwa, ataishi maisha ya ugonjwa utakavyomuamrisha aishi. Yani ugonjwa unakuamrisha wewe uishi kwa njia gani. Ugonjwa unasema sitaki maharage, sawa sawa, usile, ukila maharage atakudhuru. Usile nyama ya mbuzi, usile nyama ya ng'ombe, usile samaki. Wewe chakula chako ni matembele yachemshwe na yasitiwe nazi wala yasitiwe mafuta wala nyanya. Wewe hicho ndio chakula chako. Kiufupi, Mwenyezi Mungu ametuumba wanadamu sisi twaumwa, lakini wanasema Allah akatupenda akatuteremshia kila maradhi, akateremshia tiba yake. Mtume sallam anasema Qur'ani ni shifa, isipokuwa haiwezi kutibu mambo mawili tu basi, uzee na kifo. Mtu akishafika ahadi yake ya kuondoka duniani, hata mumsomee Qur'ani mara milioni 1 hawezi kusema kwamba huyo mtu atapona asiondoke duniani. Mtu akishafika kwenye uzee hawezi tena kubadilika akarudi kuwa kijana, mkamsomea iwe itakavyokuwa, lakini kilichobaki hapo vingine vyote vinapona kwa Qur'ani. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fa alaikum bishifaaini, ni juu yenu kwa shifaa mbili, al-asal wal-Qur'an au al-Qur'an wal-asal, yani juu yenu nyinyi kupona kwa Qur'ani na asali. Sasa asali ni tiba kubwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akilizungumza jambo basi analizungumza jambo si kwa utashi utashi tu. Kuna sura special ndani ya Qur'ani inaitwa Surati Nahl, Surati Nyuki, na imepewa sura nzima nzima kutokana na ule ufanisi wa kuifanya kuwa asali mpaka ikawa tamu, inamotokea mpaka inakuja kuwa kitu asali. Ni kitu chenye kustaajabisha sana, ila wenye kuzingatia ndio wenye kujua ulul albab. Lakini kwa watu tu wa kawaida waweza wakajua kwamba kile ni kiburudisho tu na ni kinywaji, lakini ndani mwe kuna mazingatio na ibra kubwa Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kwa mdudu nyuki, na hicho kinywaji chake Allah akakifanya kuwa ni tiba, na ni tiba kweli kweli.
Kwa ajili hiyo, ndugu yangu mtazamaji, kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewatahini, leo kuna kitu nimekishika hapa. Hii dawa inaitwa Ibtal Sihr. Ibtal Sihr, yani ni dawa yenye kubatilisha uchawi ambao uliomo tumboni au mwilini. Mtu ana sihiri yamsumbua muda mrefu, basi atatumia hii dawa. Lakini hii dawa inatumika kwa njia mbili. Inatumika kwa njia ya asali, ndio maana nimeanza kuizungumzia asali, na inatumika kwa njia ya kawaida ambayo huwezi kutumia asali. Lakini njia ya kutumia asali inakuwa ni bora sana, kwa sababu ndani yake tayari kutakuwa na dawa aliyoisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na ndio maana katika tiba, jitahidi ndugu yangu mtazamaji, ukiwa unajitibia umechanganya dawa zaidi ya 10, basi moja katika dawa iwemo humo dawa ya sunna, ili upate shifaa kwa kupitia ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, upate dawa ambayo imesemwa na Mtume au imesemwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika viwili hivyo vikiwemo ndani mwe, basi shifaa hii itakuwa ni shifaa yenye kutibu, kwa sababu tayari Mtume keshaisemea. Ndio maana unakuta mtu anapochanganya mchanganyo wake, basi ajitahidi apate asali. Na sisi tumeitengeneza hii dawa Ibtalu Sihri, lakini inapendeza zaidi dawa hii ukaitumia. Hii dawa ni ya unga, ni mchanganyo wa miti 19. Ikiwemo kitunguu thaumu, ikiwemo abati sauda, ikiwemo abati shufa. Siwezi kuzielezea zote kwa sababu sijazimaki kichwani. Ikiwemo dawa gani ile, kuna filfil, kuna haldar ipo ndani humu, kuna udi karaha humo ndani, kuna yani zipo nyingi. Kiufupi ni mchanganyo wa dawa zile 19 zimechanganywa humu. Then hii dawa inatumika katika matumizi ya uji, na ule uji unautia asali, alafu ukishautia asali uje ule unauchanganya na miski. Billahi alazim, nawaambieni wapenzi watukufu, yoyote atakayetumia dawa hii kwa ajili ya sihiri, kwa idhini ya Allah, sihiri hiyo inakwenda kubatilika tumboni mwake. Mimi nimewadokeza tu, itafuteni hii dawa, si ghali, ni bei rahisi sana, kila mmoja anaimudu hii dawa, anaweza kuitumia kwa ajili. Mimi nasema chukua katumie, sikwambii ukajaribu. Chukua nenda katumie, uone hiyo sihiri, ilo tumbo lalokusumbua muda mrefu, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni lenye kuondoka. Itafute hii dawa Ibtalu Sihri, au tupigie kwa namba zetu hizo, au kwa namba ambazo tutakazokutajia. Wengine ni wageni katika YouTube, wakiingia bado atakuomba namba wewe, japo anaiona namba inapita, lakini atakuomba namba. Hatusemi ni mshamba, la. Mwingine anaingia anakuwa anafadhaika na ile video tu kuisikiliza, wala hakagui namba za simu, anakusikilizia wewe, wenda ukasema. Basi ili kuwasaidia sote tushikane mkono kwa mkono, mguu kwa mguu mpaka peponi kwa idhini ya Allah. Tupigie kwa hiyo namba 0625 57 52 72. Utaipata hii dawa kwa bei rahisi sana. Kokote pale ulipo tunaweza tukakuletea, au kama utakuwa na nguvu wewe mwenyewe ya kuja hapa Ummu Shifa, unaweza ukaja kuifata hii dawa Ibtalu Sihri kwa ajili ya kubatilisha sihiri iliyomo ndani ya tumbo lako au ndani ya mwili wako. Ndugu yangu mtazamaji, la mwisho la kukuhusia, jitahidi sana qiyamul laili. Wewe mwenye maradhi, jitahidi kuamka usiku. Hizi dawa ni sababu, jitahidi kuamka usiku, kusoma sana Qur'ani, kumsalia sana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mtume ni rehma, rehma yake wewe pia utakapohitaji unapata rehma ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kama alivyotumilizwa kwetu kuambiwa kwamba rahmatan lil alamin, huyu ni rehma kwa ulimwengu mzima. Basi ili wewe upate ile rehma, kuwa ni mwenye kumpenda na kumsalia sana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Jitahidi sana kusoma Qur'ani japo kwa mukhtasari, upate juzu nzima, ukikosa upate nusu juzu, ukikosa japo robo juzu, basi kwa udhaifu kabisa basi upate hata sura 10. Soma, lakini isifike tu kuanzia asubuhi mpaka jioni wewe una habari hata sura 10 hujasoma. La, utakuwa umeandikiwa katika watu walioghafilika. Ili utoke kwenye mlango wa watu walioghafilika, basi japo hata sura 10 usome. Ukisome kitabu cha Allah na wewe utaandikiwa katika daftari lako fulani bin fulani kwamba kutwa ya leo ameisoma Qur'ani. Na mtu akisikia neno Qur'ani anajua ni kuanzia juzu amma, Bakara, sijui surati Nisa, surati Al-Kafi, surati Waqia huko. La, hata yule mwenye kusoma kuanzia Lamtara mpaka surati Al-Fatiha, huyu amesoma Qur'ani pia. Unaweza ukarudia mara zako tatu, ukarudia mara zako mbili. Na kwa wale ambao wanaitaka shifa, Na ngome, wasumbuliwe na uwanga na wachawi pindi wanapoenda kulala. Someni iza zulzilati mara 7, soma alamtara mara 7, soma tabbat yada mara 7 kwa nia maalumu kabisa. Alafu soma qul huwallahu mara 3, falak mara 3 na nasi mara 3. Kisha mwambie ya Rabbi, nimejikabidhisha katika mikono yako iliyokuwa salama. Qur'an inatosha, Qur'ani inatosha, Qur'ani inatosha sana. Mwambie ya Rabbi, nimejikabidhisha katika mikono yako iliyokuwa salama. Litakalojiri usiku ya Allah silijui, mimi ni nusu mfu kwa muda huu, naingia kwenye nusu ufu, naingia kwenye nusu ya kifo. Ya Rabbi, sitaweza kujisaidia kwa chochote isipokuwa kwa huruma yako. Kwa sura hizi nilizozisoma, ya Rabbi, niweke katika himaya yako. Atakaye thubutu kuja kukugusa atakiona cha Mwenyezi Mungu, atakiona. Wallahi nawaambieni kweli, sio masahara. Wengi nilioelekeza wamefanya, wamefata, wanarudisha mrejesho kwa kusema alhamdulillah. Na mimi si bakhili. Kwa nini usifanye na wewe ndugu yangu? Iza zulzilati mara 7, alamtara mara 7 na tabati yada mara 7. Kisha soma zile muadhataini, utaona shekhe kama masahara, lakini utaona kitakachotokea. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Msisahau kuniombea dua pia, kwa sababu ninafanya haya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, pia ninafanya kwa ajili ya kukupa wewe faida ili tunufaike sote kwa pamoja. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.